Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Unataka niko shule hapa, kaa chini. Kaambiwa yote. Jamani, nashukuru sana kwa ujio wenu na kilichotufanya mpaka tukusanyike hapa kuitambulisha kampuni yetu kubwa GNM Cargo na kutambulishwa mimi kuwa ni balozi wa hii kampuni na mengine na kadhalika yanayofuata. Cha kwanza kabisa tunaipongeza kampuni yetu kubwa kwa kudumu ndani takriban miaka 17 kwa kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi. Sawa, Kenya, East Africa nzima, Uganda, Ulaya, wapi wapi. Nadhani mnatambua wote GNM Cargo inashughulika na nini? Kusafirisha mizigo. Mbali ya hapo, GNM Cargo mpaka ikaitwa GNM Cargo kwa sisi tuliokuwepo hapa na China. Sawa bwana, upendo wetu mpaka wateja wanaipenda hii kampuni. Sawa bwana, dhamira yetu ya kumthamini mteja mpaka mteja kwetu tunamuita mfalme. Akishafika kwenye kampuni yetu, sawa bwana, anapewa mahudhurio yote ya kampuni, mzigo unaagizwa vipi, sawa bwana, kama yeye atakwenda au yeye atabaki, sawa bwana, kampuni yote tunamaliza sisi. Kuna wateja wengine wanaweza wakaja kwenye kampuni wanasema mimi nataka kuagiza, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndo wanakuja kwenye kampuni yetu, sawa bwana, tunasaini nao mkataba, wanatoa dola zao pale, tunawaagizia mizigo na mizigo ndani siku 24 tu ishafika. Na mwingine anaotaka kwenda, tuna utaratibu katika kampuni yetu GNM Cargo, tunamsafirisha wenyewe hapa kwa nauli yake kila kitu, na tukifika huko tunampokea, tunamtafutia hoteli na tunampeleka masokoni. Wapi sasa? Huko China. Yaani kule ndo tuna kampuni kubwa, jopo la watu wengi, kina dada kina kaka, wapo kwa kazi hiyo tu. Kwa mteja wetu yoyote akifika anapokelewa, anapelekwa mpaka hotelini, na akishafika hotelini anapelekwa kwenye masoko asubuhi, anasema yeye anachokitaka, kama kapenda kununua mbao, kununua nini, kununua penseli, kalamu. Na mbali ya hapo, GNM Cargo tuna vitu vingi tunavifanya kwa kumthamini mteja. Tuna mizigo aina mbali tunabeba, kuna ile ya kupeki, kuna ile ya cargo mikubwa. Kuna mwingine anaweza akafunga container zima peke yake, kuna mwingine anaweza akachukua vifurushi furushi, tunakusanya vyote tunabeba. Mteja kwetu ni mfalme, hatubagui mzigo wowote GNM Cargo, hata iwe penseli tutakufikishia paka ulipo. Sawa. Na mengine zaidi, ukishafika Tanzania tunakushushia mzigo wako, tunakusikiza mteja unatakaje. Tuna magari yetu, sawa, ndio kama delivered yapo kama 300, tunakupelekea mzigo mteja paka dukani kwako. Na mbali ya hapo bado tena tuna ofa nyingine, mteja tunakuthamini, tunakutangazia duka lako. Baada ya kupanga mizigo yako umemaliza, tunawatambulisha watu kama ni mteja wetu wa GNM Cargo na mzigo ulikuja kupitia kampuni yetu kubwa GNM Cargo. Ndio maana GNM Cargo. Na mbali ya hapo bado kuna wateja wengine wanaweza kukwambia, bwana, nataka tukifika kule China, wewe hapo, wewe mwenye kampuni kama wewe ndio ukanitafutie mizigo. Hivi sio mnanielewa? Basi atatoka staff wetu yoyote wa kampuni ambayo yuko kule China, ataenda kuangalia vitu anavyovitaka mteja. Na mteja hapo si kama yuko kule kule China, yuko huku Tanzania, wanaelewana na simu. Bwana, nishaingia dukani, piga WhatsApp call, unataka nini? Au kama unaweza Kichina kama Dotto Magari, ongea na Mchina huyu. Ndio GNM Cargo ilivyo, ujue inavyomthamini mteja. Yaani wewe uko nyumbani kwenu huko kama Buguruni, Tandale, kazi yako wewe ushatoa hela yako, ushapiga simu, asubuhi mteja wetu, mfanyakazi wetu anaenda, staff wetu akishafika dukani anakupigia. Haya, chagua. Kama kamera hii inafaa kuwa mwandishi wa habari, kama nini, kama nini, mtu unamuona vizuri kichogo chake, inafaa hiyo. Anachukua pale analipa, huku ukiwa unaona live. Ndio GNM Cargo. Na ndio maana GNM Cargo inapendwa na watu wote ulimwenguni. Ndani ya nchi na ndani ya nchi. Ndani ya nje ya nchi. Sasa wasomi ndio wanarekebisha. Eti Mr. Kanumba.
No.
Hebu ongea basi neno mali matatu. Wewe unajua ndio kila kitu GNM Cargo. Jabali la bali, unakunywa kwanza maji, unapiga sana mazoezi, unanilinda vizuri. Jamani, hii ndio GNM Cargo, kampuni pendwa, haibagui haichagui. Uwe mdogo unataka kufanya biashara zako za nje ya nchi, njoo kwenye kampuni yetu, tutakupokea, tutakupa maelekezo. Upaswi hata kwenda kule. Sisi wenyewe tutamaliza mahitaji yako unayotaka, ni kukwambia tu malipo yake yako hivi.
Lipa kiasi hichi na mzigo wako ndani ya siku 24 unakufikia. Na ndio maana GNM Cargo inazidi kusonga mbele kwa upendo huo. Nadhani hakuna makampuni yanaweza kufanya hivyo. Wengi wanapenda makampuni watu waende, lakini kuna watu huku bado wana kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo mtu anataka tu maelekezo na uaminifu. Uaminifu ndio huwa GNM Cargo tuliofanya mpaka kampuni inajulikana dunia nzima. Mteja anakuwa hapa, anatoa hela zake, tunaenda kumchukulia mzigo tukiwa kama kampuni. Sisi tunategemea uaminifu, na inakujaje? Inategemea uliagiza kampuni gani na nani ulimkuta kwenye kampuni. Ujue kuna wengi sasa hivi wapo matapeli eh. Mtu tu labda alishafanyaga kazi kampuni fulani kaacha, bado ni fomu anazo, ndio wale wako kwenye online. Kwa sababu kama umefuata kampuni yangu GNM Cargo, huwezi mzigo wako ukapotea. Kuna watu wa masoko kila kitu. Na tunapokuwa kwenye masoko tunakupigia, ndio hiyo unaotaka wewe. WhatsApp call. Bwana tuko masokoni. Ongea na Mchina huyo hapa. Ndio tunarudi tena kule kule. Chagua unachotaka, tunakuchukulia, tunafunga, unaona. Kwa hiyo unaosema wewe ni wale watu wababaifu, ni matapeli, na hao wapo kwenye makampuni au ni vishoka wa mitandaoni online. Sijui mnanielewa jamani? Ina maana mimi unifuata kwenye kampuni yangu, lazima kitu chako kitafika kwa wasaa, kwa wakati, kiuaminifu. Tayari pale kamera zimekuona umekuja ofisini. Na China hakunaga sijui vitisho vyovyote. Watu wanaendelea na biashara zao, watu wanakuja kwenye makampuni yetu GNM Cargo, na changamoto hakuna niliyoipata sana, nilipata upendo. Wengi walikuja kwenye kampuni yangu kuja kutuma mizigo. Hawajaamini kama kweli Dotto Magari leo kawa balozi wa hii kampuni tunavyomfollow. Basi huyu anaongoza sio China siku koja, huyu ni muongo mnafiki. Lugha kama kawaida tu, Wachina wote wanajua, mshamba, mjinga wote wanajua. Zoba huyo, huyo tapeli, Wachina wanajua. Kwa hiyo hamna lugha no shida. Naenda nao huyo mshamba. Mchina hadi anajua chenchi yake, usimzulumu. Mengi hiyo hiyo hiyo. Oh, una akili wewe, elimu dunia. Unaipata ofisi zetu ziko Kariakoo. Tanzania nini mkurugenzi? Mtaa Msimbazi Kariakoo. Unajua shule kwa wanakaa nyuma madawati. Haya kingine. Matawi mikoa mingi tunayo tu. Fika ofisini kwetu tutakupa mawasiliano. Mtazamaji ataye mtazamaji. Jamani, nyie mnaotazama kampuni yetu kubwa GNM Cargo, tuna matawi mikoa yote. Fika ofisi zetu za Msimbazi tutakupa utaratibu. Kwa wale waliokuwa mikoani mnataka kuagiza mzigo kupitia kampuni yangu ya GNM Cargo kupitia balozi wenu Dotto Magari, wala msiofu, namba za simu zipo, mnafikishwa ofisini, tutapata utaratibu, wala muhangaiki. Njia ya kwenda jela.
Karibu na kituo cha polisi cha Keko Magombani.
Ah, wapi tu kwenda jela? Maana ndio kona jela ile. Ndio ofisi zetu zipo, sawa. Ukitaka kutupata zaidi tu follow account yetu GNM Cargo. Na ndio tuliobakia dunia nzima waaminifu wa kuleta cargo ndani ya nje ya nchi. Kisimu cha nani hicho mkurugenzi? Wewe Kanumba, zima simu bwana. Sio, unaelewa jamani? Kwa hiyo mje kwa wingi wateja wetu, tuna kila kitu kwenye GNM Cargo yetu, tuna upendo wote. Usiogope kuja kuchukua maelekezo. Mteja anaotaka kukutana na sisi, kuungana na sisi, njoo, namba za simu hizo tu follow. Ogopa matapeli tu. Fika mpaka ofisini zetu. Hapa tuko kwenye wasanii, hapa tuko kwenye kampuni ya GNM Cargo. Wewe sema niulize, ukikaa mgahawa kule China unahitaji GNM Cargo? Tena nikifika ndo yani nahamasisha. Nyie mlokuja kunywa chai, mchukue mizigo kupitia GNM Cargo. Kutokana mimi na watu wengi wananipenda, unajikuta watu wote wale wanaomba namba za simu, wanakuja kuchukua kuleta cargo zao wakishatoka masokoni. Hivyo kule tujafuata wasanii bwana. Vipi babu? Waniulize vipi, ataniuliza tu umekujaje? Nimekuja na kampuni ya GNM Cargo, nimekuja kuwapokea wateja wangu wasafirishe mizigo. Mchina aulize mziki wapi na wapi? Wewe umerogwa ni? Mchina auliza wewe nani kakuleta? Ni GNM Cargo basi. Kule Tanzania wote wako kwenye cargo. Haya mambo mziki unaleta wewe, nenda naye kaimbe kule Bagamoyo. Za nani? Mimi nasikiza kule GNM Cargo tu mahudhurio yake. Wewe umerogwa ni? Mimi pale GNM Cargo niambia mambo hayo. Mimi nasikiza GNM Cargo tu.
Bwana wakubwa tunashukuru. Labda kama meneja unachokujazia kidogo.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.